Mpaji sio Mungu. Maana tunapenda kumsingizia Mungu. Wanaiba hela zenu, wanawekeni mzigo wa kodi, huna chochote, hupati chochote. Halafu wanaziiba, wanatajirika, halafu wanaandika magari yao mpaji Mungu. Wanawaambieni msiulize tumepataje, nendeni mkaombe kanisani au msikitini, manake mpaji ni Mungu. Mungu gani anayeruhusu wizi? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya serikali, tunazungumza limnyama ambalo linakuumiza kila siku. Inawezekanaje mnalalamika leo Mabibo haina maji? Hii nchi ina mafuriko kila mahali. Inawezekanaje kusio na maji ya kunywa hapa? Inawezekanaje? Manake ni kwamba wameshindwa kazi. Maji hamna sio kwa sababu hakuna miundombinu, hapana. Hawapeleki hela kwa ajili ya maji yenu kwa sababu ndizo wanazozitajirikia wao. Mara ngapi wamezungumza juu ya miradi ya maji ya Dar es Salaam? Mara ngapi? Tangu kabla sijaenda bungeni 2010. Mradi mkubwa wa maji, tunatatua tatizo la maji Dar es Salaam. Sasa kwenye mafuriko haya mnalalamika ni hakuna maji. Kuna mahali nafikiri kwenye Biblia, ila mimi naifahamu kwa sababu aliimba Bob Marley. Alisema hivi, in the abundance of water the fool is thirsty. Kwenye wingi wa maji ni mjinga tu ndio anakuwa na kiu. Sasa iko kwenye maandiko matakatifu, najua msiniulize ni wapi, lakini naijua kwa sababu aliandika Bob, aliimba Bob Marley. Kwenye wingi wa maji ni mjinga tu anakuwa na kiu. Kwenye wingi wa maji wa nchi hii ni serikali ya wajinga tu inayoshindwa kutatua tatizo la maji. Mimi nilikuwa Namibia wiki mbili zilizopita. Namibia ni kame kuliko Dodoma na Singida kwetu. Ni kame kuliko Dodoma na Singida kwetu Namibia. Hakuna shida ya maji Namibia. Maji hayakatiki Namibia. Kwa sababu wana serikali yenye akili. In the abundance of water the fool is thirsty. Kwenye wingi wa maji ni mjinga anakuwa na kiu. Hatuna umeme, au sio? Nimeshangaa leo ni siku ya tatu nyumbani kwangu umeme haujakatika. Nimeshangaa. Yaani siku tatu zimepita umeme haujakatika. Mimi nimeona ajabu. Nimekaa Ubelgiji miaka 5. Sijawahi kuona hata siku moja umeme umekatika. Hata siku moja. Ikitokea umeme umekatika siku moja, serikali haipo. Lakini sisi umeme ukiwepo siku tatu tunashangaa. Serikali hii ya huyu mama na aliyemtangulia huyo anaitwa mwenda zake, wametuingiza kwenye deni. Wanasema wanataka kumaliza tatizo la umeme. Wametuingiza kwenye deni la zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 12. Bilioni 12 ni karibu shilingi trilioni 30.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, Kusubscribe, kucomment na kushare